Waislamu au wamepata na matatizo, amesema niwaombee au nisiombee?
Mwalimu, wacha tuelewe hivi Qur'ani 46:9.
Yote mnapoiona uliza, unakuja na majibu kwa mfuko.
6:9. Wapo. Inasema sema, Bismillahirrahmanirrahim, sema mimi si kiroja mpya
Katika mitume.
katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na sikwambia lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila linalohitajia.
Sawa. Unaona 9:16. Swali
Hapa inasema yeye si kirojo na chenye atafanywa ama atafanyiwa.
ndio. Rudia.
Haya, na pale ikasema hivi, hata uombe mara 70 maombi yako haifanyi nini?
Rudia, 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 rudia. Rudia. Mpe maika, rudia aya. Usipande magugu.
Inasema mwalimu yangu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, sema mimi si kiroja mpya,
Sawa. Safiri. Sawa, ai Nabii Muhammad. Mimi Mtume anasema mimi si katika mitume ambaye nimejifunza kwa au niwe wa kwanza katika mitume. Kuna mitume walitangulia, ndio nikatoka katika sura ya 7 aya yake ni ya 53 pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Nuhu, akwambia kwamba mimi si kioja mpya katika mitume, kuna mitume walitangulia kabla yangu mimi. Haya nitakayemwambia si ya kwangu mimi, ila ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio
wala sijui nitakavyofanya mimi wala nitakavyofanywa nyinyi.
unaona, mimi Nabii Muhammad sijui vile atakavyofanya mimi au vile mtakavyofanya wewe, kwa sababu wamemkuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanataka kujua itakuwa kwaje. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui vile atakavyofanya, kwa sababu angepeana majibu automatically hapa mungemfanya kwamba Nabii Muhammad ndiye pia ni Mungu, kwa sababu amejua mambo ya ghaibi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hajamfunulia.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Unaona, Nabii Muhammad amesema mimi chochote ninachokifanya mie ni kile nilichofunuliwa mimi, kile ambacho sijafunuliwa mie sijui, kwa sababu yeye ni mwanadamu kama mimi na wewe.
Endelea kusoma mwalimu yangu, na sikwambia lolote ila ni mwonyaji tu
Unaona, Nabii Muhammad akwambia kwamba haya mimi nayazungumza, mimi ni muonyaji tu, kwamba kama ninavyokuhubiria saa hii, ndugu yangu, hama kwa hii kanisa ya Uri pia kutuambia ikifika mwezi wa pili, mwezi wa 8, tarehe 2 kiama kimefika, tunakuonya na hii uongo msizidi nayo. Ndiye alikuwa anafanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wacheni kuabudu Mungu 360.
ninayedhihirisha kila linalohitajia.
Unaona, yanadhihirisha na kwamba yanahitajia. Yanahitajia ipi? Mwabuduni Mwenyezi Mungu, msimwabudu mwanadamu.
Tuabudu Mwenyezi Mungu, tusiabudu binadamu.
Wakujielewa?
Na hapa Qur'ani iko open. Wacha tuseme hivi mwalimu. Kwanza unatuambia Muhammad ni nabii. Na ni nabii lazima ajue chenye itafanyika mbele.
Wewe.
Si ati ajui chenye atafanywa.
Hebu ngoja. Ngoja.
Ukiona sisi tunasema Muhammad si nabii, tunakataa na sababu na tuko na maneno kwa nini tunakataa.
Wewe, subiri. Subiri. Ngoja. Wewe. Wewe.
Mtume wa Mwenyezi Mungu,
Wewe.
wacha nimalize uongee umalize. Mtume wa Mwenyezi Mungu kuna vitu ambayo hata akiulizwa anasema hii na hii na hii. Mwenyezi Mungu mtume wake anasema mimi nimekutuma kama ya Musa. Msomaji anisomee Qur'ani tujue ya Musa na Muhammad nani mtume kwa Qur'ani.
Umehama.
Wacha tujue.
Twende tu. Twende tu, unajua ushahama, twende tu.
Nisomee Qur'ani 7:144. 40.
Mwalimu, mwalimu yangu,
Mwalimu amesema mtume lazima atajua kila kitu. Mtume akikosa kujua kila kitu, ndio maana tunamkataa Nabii Muhammad si nani? Sio nani mpe.
nani?
Ndio maana Nabii Muhammad, ngoja subiri, Subiri kwanza.
Ndio nakwambia maneno ya Mwenyezi Mungu anaongea direct, Haitumi mtu ama hakuna mtu mwenye anakuwa katikati yeye.
Sasa kwa sababu Nabii Muhammad sawa,
Mwenyezi Mungu anaongea direct. Nimekupea Qur'ani 7:144.
subiri basi ndugu yangu, ngoja.
Tusome tuelewe.
Kwa sababu Nabii Muhammad hajui kila kitu, ndio inafanywa na mkataa kwamba si mtume, si hivyo?
Tusome maandiko, mbona na hama?
Nataka tu kubali au katae, si hivyo?
Wacha tusome maandiko.
Ngoja kabla ya maandiko, kwani mimi nimekuitisha andiko? Kwa sababu Nabii Muhammad amesema hajui vile atakavyofanywa. Kwa kauli hii ni inafanywa na mkataa kwa kinywa chako kwamba si mtume, si kweli?
Sio mtume, mpaka na maandiko, sio mtume.
Haya, mpe sasa, mpe sasa, mpe mwalimu 24:36 Mathayo. Haya, twende na huyo naye. Unajua siku zote nakwambia, ukiangalia shilingi upande mmoja, geuza upande wa pili. Ukiangalia shilingi upande mmoja, geuza upande wa pili, inaweza kuwa ni fake.
24.
36.
Inasema mwalimu 24:36, walakini habari ya siku ile ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana ila Baba peke yake.
Sawa. Sawa. Ndio. Mpe. Iandiko umesikia?
Nimesikia.
Imesemaje?
Hakuna jua ajuayo
Hakuna jua, hakuna ajuae siku.
bila Mwenyezi Mungu pekee yake.
Wewe mpa some.
Unatakaje?
Nataka tu mpa some.
Walakini habari ya siku ile
Walakini mpe kwanza. Ukisikia habari ya siku ile ni siku gani?
Hiyo siku sisi tulikuwa. Hiyo ni maneno ya kitambo.
Habari ya siku ile
Ile ilipita.
ilipita. Haya, mpe.
Na saa ile hakuna ijuaye hata malaika walio mbinguni wala mwana.
Na saa ile ila ndiyo mpe. Mwana ni nani?
Bwana, wewe ni fusa hapo.
Baba
Sijui.
mparudie. Sijui usirukuja hapa kibubusa bubusa.
Ni
Nilikuona kitambo sana. Mwalimu, rudia andiko, huyu akimbii na kama amumulike huyu Mkristo wa kwanza muongo.
Nasema mwalimu anasoma usiku mchana kama hajui.
Mwalimu, Mkristo wa kwanza muongo, mumulike na vyombo vya habari. Soma.
Inasema mwalimu, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye
Ndio. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye.
hata malaika walio mbinguni.
Mpe. Malaika anajua.
Mwalimu, nimekupea andiko yangu ukatoroka.
Subiri. Mimi sijatoroka andiko lako.
Imesomwa.
Mimi
Ungefuata venye tulikuwa tunaenda, mimi hata tungekuwa tunaenda venye tunaenda.
si umetoa Qur'ani.
Wacha nisomee Qur'ani 7:144.
Tumeisoma 7 kumi na sita. Tutasoma.
Tutaendelea. Tukisoma hapo hata uniulize swali gani nitakujibu.
Tutasoma.
Lakini kukwepa ati mimi nikujibu venye unataka hapo ni ngumu.
Mimi sikwepi. Haya basi, mpe kusomee, mpe. Abdullahi, subiri kwanza.
Mwalimu
Huyu bwana amekiri kwenye mdomo wake akasema nabii yoyote lazima ajue kila kitu, kwa sababu Nabii Muhammad hajui atakayofanywa, ndio maana kamkataa yeye si nabii wa Mungu. Ndio maana nikatoa hili. Wewe umetoa kule na mimi simetoa huku kwako. Ndio nikakwambia unapoangalia shilingi upande mmoja, geuza upande wa pili. Upande mwingine unaweza kuwa na kichwa Kibaki na upande mwingine kuna kichwa Kenyatta. Soma.
inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Sawa. Sawa.
Akasema
Yesu akajibu akasema nini?
Mwenyezi Mungu, ewe Musa.
Mwalimu, mimi nimekwambia usitoke kwenye Mathayo, rudi kwenye Mathayo kabla ya Qur'ani.
Mwalimu
Wewe unakuja kutufunza Qur'ani wakati Biblia yenyewe hujui.
inasema walakini habari ya siku ile
Sawa. Walakini Yesu anasema walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae.
na saa ile hakuna ijuaye hata malaika walio mbinguni.
Hebu mpe maiki. Brother, mimi nakwenda kuuliza swali ndogo tu. Ndio au sio? Ndio majibu yangu.
Ehe.
Malaika wanakaa wapi?
Anakuwa juu.
Mbinguni. Lakini habari ya siku ile na saa ile hata malaika walio mbinguni wafanye nini?
Hawajui.
Haya, mpe sasa.
Endelea kusoma mwalimu.
Sawa.
Wala malaika wala walio mbinguni wala mwana.
Mpe kwanza. Unaposikia Biblia ikitaja mwana inamkusudia nani?
Mwana.
Mwana, eh.
Yesu.
Yesu. Sasa siku ile na saa ile Yesu pia ambaye ni mwana wa Mungu hafanyi nini?
Wewe unakiri kwa mdomo kuwa ni mwana wa Mungu.
Mimi si wewe ndio unadai.
Wewe ndio umesema.
Mimi sikiliza brother.
Wewe ndio umesema.
Ngoja kwanza. Mimi Kiswahili usinifunze. Mimi nilipokuuliza, mimi sijataja masala ya mwana. Mimi sijasema Yesu kama ni mwana wa Mungu.
Wewe umesema ndio umetaja mwana wa nani?
Nimeuliza hivi. Nisikilize, nimeuliza hivi. Kwa mujibu wa Biblia, inapomtaja mwana inamkusudia nani? Kwani ukasema ni nani?
Yesu.
Ni mimi nimesema ama wewe?
Ni mimi. Wewe unasema ni mnataja mwana nani?
Mbona unanigeuzia kibao? Si kwani Musa ametaja kwenye Biblia? Yohana ametaja kwenye Biblia? Mbona usiseme Yohana ndio mwana, unamtaja Yesu?
Haya, endelea.
Haya, endelee.
Nasema mwalimu.
Yaani huyu jamaa unajifanya zuzu, si mimi ni zuzu. Unaona kwa mazuzu? Mimi ni wa kwanza. Yohana, ndani unasaidiwa ingine hapa Yohana 2:15. Hebu wote mpatieni kita, mpatie andiko vizuri. Unaona unapewa Yohana 2:15. Mwalimu soma hiyo. Soma Mathayo. Mwalimu, hii andiko halijaisha. 24:36 haijaisha.
Nasema mwalimu. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika wale mbinguni,
sawa sawa sawa, hata malaika walio mbinguni. Akakiri, mwalimu subiri, na akakiri kwa mdomo wake kwamba malaika wako mbinguni na malaika wanatumwa na Mungu. Tulimfika kwa mwana akasema huyu mwana ni Yesu. Ehe,
wala mwana wala baba yake peke yake.
Mpe brother, Biblia inaposema baba inamkusudia nani?
Yesu. Neno. Umeuliza nani?
Biblia si pale ametaja mwana. Na Biblia ikimzungumzia baba inamkusudia nani?
Si baba ni baba.
Ambaye ni Mungu.
Yeah.
Sasa mpe sasa. Mpe sasa.
Mwalimu nakuuliza hivi. Mwalimu nakuuliza hivi. Ngoja nikuulize mwalimu. Mbona ikifika mada yangu unakwepa? Lakini hapo unataka kuifuata.
Mada yako sijakwepa.
Kwa nini usome maandiko yangu na mimi nilikuwa kwanza kutoa?
Sijakwepa.
Ukimaliza tuendelee, uniulize hii mambo yako yote.
Ndugu yangu, hebu
Mimi nimekuambia hivi, kwa nini tunakataa Muhammad sisi kama Kristo?
Subiri, subiri.
Kwa nini tunasema Muhammad sio mtume?
Ngoja kwanza.
Maneno ya Mwenyezi Mungu haina mtu yote mwenye anafaa shehe ati amwambie aende aseme.
Sawa.
Maneno ya Mwenyezi Mungu Ndio.
Sawa. Ndio.
Subiri, sikia anasema.
Susubiri
Nisomee Qur'ani 7:144.
Haya.
Ukimaliza hivyo tujue Muhammad na Musa nani mtume kwa Qur'ani.
Asome. Asome. Chukua mic kumsomee. Huyu bwana mimi ninachokijibu ni nicha anachokirudia mpaka saa hii kwamba Muhammad hajui chochote, ndio nikataka kumwonyesha na Yesu vile vile hajui siku ile ni siku ya kiyama itakuwa siku gani. Ndio maanake sasa ndio nikasema nabii yoyote hazungumzi isipokuwa ni ufunuo, revelation kutoka kwa Mungu. Yohana 5:7 5:37. Alafu nifungulie Qur'ani sura ya 53 aya 3.
53
53:3.
53:3. Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Unaona, huyu Nabii Muhammad haikuwa kawaida yake kuzungumza. Kila anachouliza hana jawabu, lazima ngojee revelation wahi kutoka kwa Mungu. Sasa hazungumzi kufuatana na utashi wa nafsi yake, isipokuwa nini?
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Sawa.
Hayakuwa haya anayosema,
Hayakuwa haya anayozungumza Nabii Muhammad ila ni nini?
Wahi uliofunuliwa kwake.
Isipokuwa ni wahai, revelation aliyefunuliwa na Mungu. So wakati ule wakimuuliza, alikuwa anaweza kupeana jibu moja kwa moja. Kwa sababu hii Alikuwa hajui, lazima mpaka afundishe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, angoje revelation kutoka huko. Haya, tugeuze upande wa pili, 5:37 Yohana, tumalize na hiyo. Wanakuja kutupima na Mwalimu Abdullahi. Mwalimu Abdullahi, Ukimaliza kusoma hii andiko, tunarudi katika huko kuabudu, ndio topic yetu ya leo.
Wewe mwalimu wangu.
Atuambie anaabudu vipi. Na kama nasema hivi, kama kuna Mkristo yoyote, Yusufu umekuja saa hii brother, umekuja muda uno, tulia kwanza na utatibiwa. Nasema kwa kinywa kipana, kama kuna Mkristo yoyote anafanya ibada kwa mujibu wa vitabu, hii wanipatize na hii hii hii. Kama kuna Mkristo yoyote anafanya ibada kwa mujibu wa vitabu vilivyofundisha, kama yupo leo, wakati mzuri tuko na Baba Askofu ako hapo, Yusufu atatufundisha. Soma mwalimu.
Naye Baba aliyenipeleka.
aliye Mwalimu, hebu soma 5:30 kwanza.
5:30.
Sawa.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Unaona, wakati ule anasema Yesu kwamba saa ile na wakati ule siku ya kiyama hajui isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sikiliza vile Yesu anasema, mimi Yesu anasema nini?
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Yesu anasema siwezi nikafanya neno mimi mwenyewe, bali kama asikiavyo, amesikia kutoka kwa nani?
Kama nisikiavyo ndivyo ni hukumu.
Lazima asikie kutoka kwa Mungu. Ndiye anakuja kuhukumu. Mpe maiki huyo. Brother, hebu tuachane hii tuifungie tu hapo, tunataka tupate faida kidogo.
Ehe.
Sio unafanya ibada na mimi nafanya ibada.
Ehe. Mwalimu, tusiende huko.
Subiri kwanza.
Ngoja kidogo.
Wewe
Umesema hapa Muhammad ameteremshiwa. Unajua tunasikizana maneno yenye mnaongea. Umesema Muhammad ameteremshiwa wahai, akateremshiwa polepole. Naomba nisomee Qur'ani 3:3.
Brother, mwalimu,
Mwalimu wangu.
huyu jamaa anakwepa, anakwepa huyu.
Dawa yake mwalimu wangu.
Mwalimu, Qur'ani 3:3, nimekuteremsha kitabu kwa haki, wacha na hii, mpe huyu. Bwana niona usiku. Mwalimu, mpe huyu maiki.
Mwalimu, tunaenda venye unaenda.
Si wewe unafanya ibada.
Umesema Muhammad ameteremshiwa wahai, na Qur'ani yenyewe inasema umekuteremshiwa kitabu. Wewe unatamka maneno ingine, Qur'ani inatamka maneno ingine.
Brother, sikiliza, si wewe unafanya ibada?
Wachana na ibada.
Oh.
Nataka kieleweka hapa kwanza.
Sasa kama ufanye ibada, haya basi.
Wacha kusema. Mimi nataka unisomee. Umesema hapa Qur'ani ni maneno nini wahai imeteremka.
Brother, nisikilize.
Hapa tunataka tusome Qur'ani tuelewane.
Tutaelewana, tutaelewana baada ya kujibu hili. Si kila siku mnatuambia tu Wakristo, na mimi nimefundisha ibada. Manabii wote wamekuja kwa sala nzima ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kama hulijibu, tunampa mwingine maiki, hatusumbuani. Mpe maiki mara mbili.
Mara mwisho.
Mwalimu, unaenda kufikiria nini?
Brother, wewe unafanya ibada? Ndio, sio?
Mimi nafanya ibada.
Unafanya ibada.
Eh,
Haya, nitolee ibada moja ambayo unaifanya imefundisha Biblia.
yenye nafunzwa kwa Biblia. Nisomee Qur'ani yangu yenye nimekuambia nikufundishe hizo zote.
Mwalimu, chukua maiki.
Kama umeshindwa weka.
Hapana, huyo yana kwingine. Huwezi nizungusha. Yusuf.
Yose.
Yaani wote tuko hapa duniani tunafanya ibada, na kesho Jumapili unaenda kanisani, kumbe unaendaga tua.
Ni sawa, twende ibada.
Ah, twende ibada.
Twende ibada. Nataka niweke swali ibada, alafu unijibu.
Haya.
Qur'ani 2:154 na maelezo yake.
Yusufu. Yusufu.
Ibada, twende ibada.
Yusufu, subiri.
Qur'ani 2:154, twende na maelezo yake.
Yusufu, subiri kwanza.
Ibada.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Hata ibada unakuja mwenyewe.
Yaani unakuja nyumbani na kukaribisha kwa nyumba, unaingia mpaka bedroom.
Twende ibada. Qur'ani 2 150 nzuri.
Yusufu, habari yako? Unaitwa nani?
Sasa unaniita Yusufu tena unauliza unaitwa nani?
Kuna watu wengine hawakujui, labda naweza kuwa nimekuita jina la kiutani.
So ukiniita Yusufu watanijua.
Si kuna watu wanakuitanga Abu Jahali, kwani ndio jina lako?
Wananiita nini?
Si kuna watu wanakuita Abu Jahali, kwani ndio jina lako?
Hawajasema.
Hebu unaitwa nani?
Naitwa Yusufu.
Unaitwa Yusufu, dini gani?
Mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Naam.
Yusufu, mimi ni Saidi na mimi ni Muislamu.
Naam.
Sasa nataka nione, kuna kitu nataka mnifundishe nyinyi kama Wakristo. Kitu kidogo tunataka mnifunze nyinyi kama Wakristo. Subiri kwanza.
Wewe ndio mwalimu, umeshika mic na tukiuliza swali
Subiri kwanza. Si wewe unatumia Biblia.
Ndugu yangu sikiza.
Yusufu,
Wewe umeweka mic hapa kama Muislamu na umekuja kuchallenge nani? Wakristo.
Ili
Sasa ndiposa unichallenge. Somee Qur'ani 2:154.
Sawa Sawa Sawa.
kwako. kwa uwanja wako. Challenge. Qur'ani 2:154.
Soma.
Maelezo yake.
Soma.
Niambie.
Mpe asome.
Inasema mwalimu wangu, baada ya billahi minash shaitani rajim.
Yaani Abdullahi, hii aya inaanza kusomwa na Yusufu, mimi niko nasari. Sawa eh? Subiri. Mimi nimeanza kusoma, anaanza kutoa hii aya, mimi niko nasari. Nimemaliza, nimeenda Duksi, baada ya nasoma hii aya, naona ndo mara ya kwanza. Soma sasa.
Nasema mwalimu.
Eh,
54.
Soma.
Inasema mwalimu.
Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu akienda kwa kichaka anasema tunamrudisha.
Bismillahirrahmanirrahim. Hakika Safa na Marwa, hakika Safa na Marwa, Majabali mawili yanayofanya ibada ya kusai huko Maka ni katika alama za kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Basi anayehiji kwenye nyumba hiyo au kufanya umra, si kosa kwake kuvizunguka vilima hivyo viwili, na anayefanya wema atalipwa, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukurani na mjuzi wa kila jambo.
Ndio. Apiga mchuzi. Piga mchuzi, atafute swali.
Katika ibada ambazo haziishi kufanywa ila Maka ni hizi: kwanza hija na umra.
Kwanza Hija na umra.
Ndio.
Haya, mpa uliye swali.
Na takriban zote mbili hizi ni sawa sawa, ila zinahitilafiana kidogo tu. Moja katika hitilafu yao ni kuwa hija haifanywi ila katika miezi mahususi, na mwisho wa miezi ya hija ni 10 la mwanzo la fungu tatu.
Sawa.
Ama umra hufanywa mwezi wowote utakao. Na katika umra hukumbuka jambo moja, huwa hapana kwenda kusimama katika uwanda wa Arafa. Ama wengine ni sawa, nayo ni kuzunguka Alkaaba mara saba, kwenda mbio mara saba baina ya majabali hayo mawili ambalo moja linaitwa Safa na moja linaitwa Marwa.
Sawa.
Kunyoa nywele au kuzikata. Majabali hayo kabla ya Uislamu yalikuwa yameweka juu yake masanamu.
Haya.
Makafiri ukiabudu, basi ulipokuja Uislamu, Waislamu wengine waliona labda si nzuri, si vizuri kufanya ibada hapo penye majabali hayo.
Abdullahi, kuna nini?
Basi
Yaani kuna sindano anagonga mkono sasa. Maliza andiko.
Basi wakaambiwa kuwa si vibaya maadamu masanamu haya yamekwisha ondoshwa na hawa hawafanyi ibada yao hiyo kwa ajili ya masanamu.
Maliza. Haya, Yusufu una swali.
Ningependa unisaidie nielewe. Kuna ibada ambazo zimetajwa hapa na zinafanywa Maka, mahali ambayo ni patakatifu pa Waislamu. Ibada ya kwanza ni kuzunguka Alkaba mara ngapi? Mara saba. Kwenda mbio katikati ya mawe. Yaani unatoka Safa unakimbia unaenda kwa jiwe ingine. Unatoka kwa hilo jiwe unarudi huku kwingine kwa jiwe. Kunyoa nywele. Hiyo ni ibada ya Allah. Mimi ningependa umsaidie mtume ambaye alikimbia katikati ya Safa na Marwa mara saba, akanyoa nywele, akasema anafanya ibada. Mtume mmoja.
Haya. Anwar, kazi kwako.
Pale tafadhali, mashukuru mashukuru.
Haya.
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, takbir! Hebu mpatie. Umeuliza unataka mtume
ambaye alienda Maka, akanyoa nywele anafanya ibada, akakimbia katikati ya Safa, na tunajua hapo kabla ya hii kuanza kukimbia kulikuwa kumewekwa nini?
alienda Maka Subiri kidogo.
Masanamu.
Haya, subiri kidogo.
Sasa mahali ya sanamu kuabudiwa.
Haya,
Sasa mtume alienda kwa hiyo masanamu akaikimbia hapo mara saba, akanyoa nywele, anafanya ibada ya Mungu, akazunguka nyumba mara saba.
Haya.
Mtume gani?
Haya, sawa, hakuna. Ehe, ulikuwa unatakaje sasa? Mpe. Haya, mpe, patie microphone. Hakuna.
Hakuna mtume alinyoa nywele anafanya ibada.
Hakuna.
Wote walikuwa rasta, hakuna mmoja alinyoa nywele.
Na yule alikimbia mara saba katikati ya Safa na Marwa.
Huwa hawakimbiangi, huwa wanalala.
Si tunaelezwa hapa wanakimbia.
Hii sasa nasema hii ni afya ya Qur'ani. Nasema kwa mujibu wa vitabu vyenu huwa hawakimbiangi.
Anauliza hii wanakimbia katikati ya mawe. Hii wanakimbia ni ibada.
Ehe. Uliambiwa ni kina nani hao walikimbia?
Si ni Qur'ani inasema wanakimbia Waislamu.
Waislamu.
Mnakimbia mara ngapi? Mara ngapi?
Si mitume, ni Waislamu.
So mkikimbia hiyo mara saba ni ibada, Ni mazoezi.
Ni mazoezi.
Si mwende World Cup, hii mashindano ya kukimbia mbio bwana.
Wamekataa kutupatia visa.
Wacha kuenjoy watu bwana. Hii ibada ya kukimbia.
Ngoja kidogo. Nasema wamekataa kutupatia visa kwenda World Cup.
Kwenda World Cup.
Sasa subiri kidogo.
Tengeneze mashindano ya mbio Maka.
Ngoja kidogo. Nasema hivi, hii ni ibada ya Waislamu wanafanya wao. Sawa eh?
Ya kufanya nini?
Ngoja kidogo. Hii ibada ambayo Waislamu wanafanya Ngoja, ya kukimbia hutaki.
Ya kukimbia.
Ulikuwa unataka wafanye nini? Hebu tubadilishie sasa.
Nataka
Tupatie ibada nyingine mzuri kuliko hii.
Nataka nikupatie ibada mzuri.
Haya, nipatie.
Lakini kabla ya kubadilishia, wewe ushawahi fanya ya kukimbia?
Sina fare.
Hauna fare. Tunaona ibada yako ni very expensive.
Very expensive.
Ya, kwa sababu hauna fare kwenda kufanya ibada.
Sasa nipe ile cheap sasa ambayo haihitaji fare, nipe wewe sasa.
Iko kwa hii moja. Yaenda kwa kinyozi nyoa nywele.
Kinyozi ni pesa.
Iko hapa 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 unyoe nywele. Hapa. Enda kwa kinyozi.
Sasa Abu Jahal, nimeona kitu kimoja. Tatizo yako ni moja tu. Kuna ibada za wenyewe unakashifu hutaki. Na wewe subiri kidogo, subiri, subiri kidogo, subiri.
Hii ni kinyozi, sio ibada. Kwenda kinyozi ni ibada.
Hebu subiri kidogo. Hii ni ibada ya Waislamu.
Kunyoa nywele.
Ni ibada ya Waislamu kwa sababu ukiona mtu ananyoa nywele anafuata tabia ya Waislamu. Nyinyi mnafaa msinyoe. Ni wapi katika Biblia mliambiwa mnyoe?
Kunyoa haiwezi kuwa ibada.
Sasa ibada, sasa subiri kidogo. Sasa subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Ibada yetu ni kukimbia. Sasa wacha tuangalie ibada yenu ni gani.
Angalia.
Mpo huyo Isaya 21. Sasa tuangalie ibada yenu ni gani sasa. Una kashifu ya Waislamu ya kuenda Safa na Marwa. Sasa angalia yenu sasa. Yenu inasema toa nguo yote, kimbia ukiwa uchi. Ndio ibada, ndio inasema Biblia, sio mimi. Afadhali yetu ya Safa na Marwa ni nzuri sana, ni mzuri kimwili, kiafya na kiroho. Tunatii, tunakumbuka ni ibada ya kuadhimisha, kukumbuka Nabii Ibrahim mke wake Hajiri alipokuwa na mtoto mdogo Ismail, anapanda mlima wa Safa kuangalia kama kuna msafara unakuja unaleta maji ama chakula, anarudi anapata, anapanda Marwa. Hiyo ni ukumbusho wa kukumbuka masala ya Nabii Ibrahim, Nabii Ismail na mama yetu Hajiri. Nyinyi hakuna kitu mnakumbuka, hamna historia ya manabii. Hiyo ni ibada ya kutukumbusha kisa cha Nabii Ibrahim, mtoto wake Ismail na mama yetu Mama Hajiri. Nyinyi hamuna hata nabii hata moja mnaweza kukumbuka kisa yake, ila mnakumbuka tu ni hii. Soma
Isaya 21.
21.
Katika mwaka ule jamadari,
Katika mwaka ule ya hija yao sasa ya Kikristo,
yule alipofika Ashdodi, alipotumwa na Sargoni mfalme wa Ashuru, naye alipigana na Ashdodi akautwaa.
Naam.
Wakati huo
Naam, endelea. Kitabu gani unasoma?
21 Isaya.
Endelea.
Na Ashdodi akautwaa. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi akisema haya, uvue nguo ya magunia
Naam. Akasemaje? Uvue hiyo nguo yako umevaa ya magunia Endelea.
kiunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako.
Na viatu mguuni. Subiri kidogo, unatoa nguo yako na unatoa viatu kwa miguu. Endelea.
Naye akafanya hivyo, akaenda uchi.
Akafanya hivyo akaenda uchi. Ndio Subiri mwalimu, toka pole pole.
Yake.
Joseph naye inatakikana anavua nguo, anatoa viatu, anaenda uchi. Endelea, endelea.
Uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3
Hana viatu, Tena 3 years. Yani hija yetu ni siku mwalimu enda mbio. Hija yetu ni siku 10 peke yake, yenu ni 3 years, unaenda uchi. Endelea. Ehe.
Na hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi.
Endelea. Endelea. Endelea.
Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru Atawachukua uchi,
Atawachukua uchi hawa Wakristo.
Wafungwa wa Misri.
Endelea.
Na watu wa Kushi waliohamishwa.
Endelea.
Watoto kwa wazee. Hawana viatu.
Hawana viatu.
Matako yao wazi.
Ati nini?
Matako yao wazi.
Ati nini?
Matako yao wazi.
Mpe. Unasikia maneno wewe?
Sasa hii haijasema ni ibada.
Au ni nini?
Soma hii.
Aya hii Subiri kidogo, subiri, subiri.
Ngoja, ngoja, ngoja nifafanulie. Wewe unasoma bila kuelewa.
Subiri kidogo. Subiri hapo.
Hii sio ibada.
Subiri, subiri.
Ama kuna msema amesema ni ibada.
Aya, ni kitabu gani nimesoma?
Hii ni
Ni Biblia ama ni Qurani?
Sio tu Biblia.
Ngoja kidogo.
Umesoma nini?
Nimesoma Isaia.
Sema tu nimesoma Biblia. Hii sio ibada.
Ni Isaia inasema huyu Abu Jahal Joseph na mwenzake watembea uchi matako yao nini?
Hapana. Hii inasema hivi, hawa wamekosea Mungu.
Haya.
Mungu anamwambia Isaya, fanya hii sign.
Mungu Ngoja kidogo.
Hawa watatolewa wakienda katika utumwa wakiwa uchi.
Subiri.
Hii ni punishment.
Subiri kidogo. Subiri.
Sasa
Kumbe Mungu wa Biblia ukimkosea unafaa kutembea uchi.
Hii ni punishment.
Sawa.
Wacha kutembea uchi, hata kuchomwa.
Toba yenu ya dhambi ni kutembea uchi.
Tunazungumzia ibada. Hapa hakuna ibada.
Kumbe kuomba, subiri, ukimkosea Mungu ukamwomba msamaha ukatembea uchi ni ibada, sio ibada?
Hakuna ibada hapa. Hii ni punishment.
Haya, lini utafanya hivyo? Ngoja, lini utafanya hivyo?
Mimi nakuwa punished kwa nini? Mimi nafuata Yesu.
Kwa hata Biblia Nasema hivi.
Wewe unatembea uchi. Umekataa Yesu.
Nasubiri. Kwa hivyo hata Biblia hufuati.
Wewe ndio utaenda uchi, umekataa Yesu.
Oh, ndio maana mtu akikataa Yesu anatembea uchi.
Hawa walikataa Mungu.
Kwa hivyo Ukikataa Mungu kwa mujibu wa Biblia unatembea nini?
Walikataa Mungu. Sio kwa mujibu wa Biblia. Si hata Adam alikuwa uchi kwa Korani.
Asa.
Si alikuwa uchi.
Usikimbie kwa Subiri.
Alikuwa uchi hata kwa Adam kwa Korani.
Nasema hivi, kwa mujibu wa Biblia, hata ukikosea Mungu unafaa kutembea nini?
Bwana, Ukikosea Mungu, ndugu yangu, acha atakosea.
Unatembea aje?
Ukimkataa Yesu Kristo, Siku ya mwisho Hata wacha kutembea uchi.
Unatembea uchi. Unatembea uchi.
Hata leo hii. Anwar, Qur'ani, hata wewe ukienda Maka sasa hii unatoa nguo.
Peana mic.
Ina wewe unatoa.
Peana mic huko.
Socks unatoa.
Peana wewe.
Siri.
Peana.
Na si siri. Wacha mbele baada Ibada ya kunywa.
Peana, peana. Peana. Peana huko. Peana, peana, peana. Ibada hii ya kwenda hija ni ibada takatifu sana, sio vile unavyodhania wewe. Ni ibada muhimu, ibada ambayo ilikuwa inafanywa na manabii, na ni ibada ambayo sio mahsus tu kwetu sisi, bali ilikuwa imefaradhishwa kwa umma zote, na ni ibada peke yake ambayo ukiifanya unarudi ukiwa msafi. Qur'ani 22:26. Nyinyi hakuna mahali mnaenda, nchi zote za Middle East ni sehemu takatifu ya Waislamu, labda uende Amerika, na sijui kama kuna mtume alikuwa Amerika, kwa sababu hii ardhi yote ya manabii na mitume yote, sasa hii population ya Waislamu. Misri aliyofika Musa ni nchi ya Kiislamu. Ukija Jordan ni nchi ya Kiislamu. Ukija Saudia ni nchi ya Kiislamu. Iraq alipokuwa Ibrahim ni nchi ya Kiislamu. Sehemu manabii walifika iliyotajwa katika Biblia, hizo nchi zote ni za Waislamu. Nyinyi tu dini yenu ni ya wazungu wazungu kutoka UK na Amerika. Labda ukienda hija uende Amerika ama uende UK ama Italy huko, lakini mahali manabii walifika yote ni mahali ya Waislamu. Mpaka Palestine, mahali Yesu alikuwa anaishi, hii inaitwa West Bank, Bethlehem ni mahali Waislamu wako, West Bank Waislamu wako, Gaza mahali Waislamu manabii walifika ni Waislamu wako. Ndani ya Israel Christianity less than 1% ndani ya Israel. Ndani ya Palestine Ukristo ni less than 1%. The majority religion ni Islam ndani ya Palestine, followed by Judaism less than 10%. Kisha ije sasa Christianity less than 1%. Mahali Yesu amezaliwa Uislamu mtupu. Mahali Ibrahimu amezaliwa Uislamu mtupu. Mahali Musa aliishi Uislamu mtupu. Hakuna nabii aliwahi kuwa Mkristo, hakuna, labda Pope kule Italy. Wewe unafanya mchezo.
Ukienda Rome, mashetani.
Sasa sisi tukitaka kwenda kutembelea ardhi matakatifu ya manabii, tunaenda kukaribishwa na Waislamu wenzetu. Nyinyi muende, mnaenda kwanza na visa.
Hata Rome huko ndio wanatembea uchi.
Inasema Soma hiyo.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
Nakumbuka tulipomkalisha Ibrahimu mahali penye ile nyumba
Ibrahimu ndo alikaa katika hiyo nyumba
takatifu, na tukamwambia, Usinishirikishe na chochote, na isafishe nyumba yangu,
Tukamwambiaje? Isafishe hii nyumba ya Alkaaba
kwa ajili ya waizungukao,
kwa ajili ya waizungukao na wanaokaa hapo Kufanya ibada yao.
na wanaokaa hapo, kufanya ibada yao.
Hiyo ni nyumba takatifu.
Na
Watu, subiri, watu wanazunguka na wanafanya ibada. Nyinyi mnaenda nyumba gani hija? Hamuna hija wala hamuna hata umra. Hija na umra ya Waislamu.
Nyinyi hakuna mahali mnaweza enda kwenda kufanya hija, hakuna. Christianity ni dini maskini, hakuna mahali leo unaweza sema Yesu alikuwa naenda, hakuna. Hata hiyo Israel, ukifika hiyo Falastini ya Israel, hakuna Christianity, ni Islamu tu. Wanaovurugana kule ni Waislamu na Wayahudi tu, hakuna hata Wakristo. Nashangaa hata mnatetea Wayahudi na Wayahudi hawawataki. Endelea sasa.
Na wanaorukuu na kusujudu, wanaosali.
Unaona wanasali kule watu. Hii ibada imetajwa pia katika Biblia, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12:5. Christianity imeletwa tu na wazungu, rafiki yangu Joseph, nakuelezaga. Nimekueleza hii ni dini ya wazungu, ni kampuni ya wazungu, achana nayo. Afadhali ukuwe Jew Myahudi kuliko kuwa Mkristo, rafiki yangu. Ni dini hata haina mshiko, kisha unataka kubishana na Waislamu. Dini ambayo safi, dini ya Mungu, dini ya manabii. Soma hiyo 12:5.
Kumbukumbu la Torati
12:5 Kumbukumbu la Torati.
Inasema mwalimu yangu, lakini mahali
Lakini mahali
atakapochagua Bwana
atakapochagua Bwana Mungu wenu
Mungu wenu katika kabila zenu zote,
katika kabila zenu zote,
apaweke jina lake,
akiweka Allah jina lake, maana ni makao yake.
maana ni makao yake, Elekezeni nyuso zenu hapo, Elekezeni nyuso zenu hapo, Elekezeni nyuso zenu hapo,
Ati nini? Ati nini? Ni kibla, mnaambiwa elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
nawe uende huko.
Swali nauliza, hii nyumba inatajwa, watu waelekeze nyuso zao huko na waende huko. Swali yangu kwa Waislamu ni Al-Kaaba na wanaendanga kuhiji huko. Kwa Wakristo huo mkifanya ibada mnaelekeza wapi na mnaendanga kuhiji wapi nyinyi Wakristo? Mpe. Umesikia swali yangu Abu Jahal?
Sasa ndugu yangu naitwa Yusuf. Abu Jahal ni baba ya Muhammad. Ango ya Muhammad.
Useme tu wewe sio Abu Jahal.
Mimi sina uhusiano na Muhammad. Muhammad ni mtume wako, Abu Jahal ni baba ya Muhammad.
Haya, sawa jahil, nisikize basi. Mungu akuongoze kwanza. Tumekufundisha miaka 30 na usilimu, na hatuchoki kukufanyia dawa, hatuchoki kukueleza ukweli. Kila siku tunakwambia unaenda jehanamu na bado unasimama tu. Tofauti yako na Abu Jahal ni nini? Ni same. Sasa sikiza.
Sasa Abu Jahal ni kweli anaenda jehanamu, mwalimu wangu.
Haya, kwa sababu rafiki yako.
Lakini kabisa Abu Jahal anaenda jehanamu.
Hata unajua mahali. Subiri kidogo. Subiri kumbe.
Amina mama yake Muhammad na Abdalla mama yake Muhammad wanaenda jehanamu pia.
Subiri.
Mbona usiniite hao?
Ah, kumbe watu wa motoni Subiri kidogo.
Sasa hao wanaenda jehanamu.
Kumbe kuna list ya watu wa motoni.
Baba ya yake.
Subiri wewe. Kumbe kuna list Mbona haya wale wanaenda peponi ni kina nani?
wanaenda jehanamu. Wale wanaenda peponi. Ati wewe na mama yako na Muhammad mama yake anaenda jehanamu. Ati wewe unaenda, ati wewe na mama yako wanaenda peponi.
Wale Subiri. Taja.
Muhammad mama yake na baba yake
Subiri kidogo. Abu Jahal, taja ile majina ya watu 10 Mtume amewabashiria janna, wataje.
Wale wanaenda
Watu 10 ambaye Mtume amewabashiria janna.
Anwar,
Wataje basi, umetaja watu wa motoni, Watu wa janna pia taja.
Ngoja, ngoja.
Wale watu 10 ashara mubashirina fil janna, wale watu 10 waliobashiriwa janna, hebu taja majina yao.
Na nani?
Nani na nani?
Nani
Mtume amewatabiria majina yao.
Sasa atabiriaje jehanamu na ajui ataenda wapi?
Sio jehanamu, janna.
Sijui nitafanywa nini? Atakwambiaje utaenda janna?
Anasema hivi. Abu Jahal, watu wa motoni uko na majina yao, ukasema mmoja ni Abu Jahal. Watu wa peponi tutajie.
Mwingine Abdalla, mwingine Amina mama yake Muhammad.
Oh, hiyo sasa Subiri, sawa, hao sasa Subiri kidogo, hao ni listi ya motoni.
Na Abdali wanaenda jehanamu.
Ya peponi Mtume aliwataja, wanaitwaje?
Muhammad hawezi taja mtu ya peponi.
Unaona sasa?
Yeye amepimia
Peana, peana huko. Peana kwanza huko. Peana kwanza.
Mahali tunaelekeza
Peana niweke sawa kwanza. Abu Jahal huyu hana majina mengine, watu wa motoni anawajua wote. Hawezi shughulika na janna. Angekuwa anashughulika na janna, kwanza angejua majina ya wale watu waliobashiriwa janna. Mmoja katika wale waliobashiriwa janna ni Mwafrika kama wewe, Bilal bin Rabah, ambaye ametajwa na Mtume, nyayo yake imesikika peponi. Mwafrika anatabiriwa janna. Yesu hajawahi kuwa na mwanafunzi Mwafrika hata mmoja. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mwanafunzi Mwafrika, representative ya generation ya Waafrika. Wewe Mwafrika kwa Yesu huna mwakilishi. Sisi Waafrika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuko na mwakilishi. Yesu alikuwa na wanafunzi 12 sawa na kabila 12 ya Israeli. Maana yake ametumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wanafunzi maswahaba kutoka katika ulimwengu mzima. Afrika alikuwa na wanafunzi. Ukija sehemu za Fursi, alikuwa na mwanafunzi.
Asia.
Asia alikuwa na wanafunzi.
Europe.
Rusi alikuwa na mwanafunzi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba wake wengine wamezikwa Russia, wengine masahaba wake wamezikwa Iraq, wengine wamezikwa sehemu mbalimbali. Kuna mwingine amefika mpaka Ethiopia, Jaafar amefika mpaka Ethiopia. Yesu wacha mwanafunzi wake, hata salamu hajawahi tumana Afrika, hata salamu, asalamu alaikum ya al Afrika, hakuna. Kisha bado anang'ang'ana kumfuata. Lakini Mtume Muhammad alikuwa na mwanafunzi Mwafrika. Sasa bado unataka kulinganisha Muhammad na Yesu, usilinganishe. Swali yangu narudia.
Ngoja kwanza, nimekusikia kidogo kidogo tu.
Subiri kidogo. Subiri, subiri.
Kidogo.
Subiri Abu Jahal.
Nimesikia umesema mtu mmoja Afrika amebashiriwa pepo.
Subiri kidogo.
Yesu anasema, anaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mwote mfanye mataifa yote kuwa nini?
Yesu.
Wanafunzi.
Aya, subiri na.
Sasa Yesu anataka hata Wasomali wawe wanafunzi wake.
Yesu ni Muislamu mwenzako.
Sio Mwafrika mmoja, anataka population yote ya Wasomali wawe wanafunzi wa Yesu.
Subiri. Subiri. Aya, sawa.
Muhammad alikuwa na mwanafunzi ngapi? Mmoja Afrika.
Andiko, andiko, andiko,
Yesu hataki mmoja Afrika, anataka sisi wote kutokea Somalia, Nigeria, South Africa, Waafrika wote pamoja na wewe uwe mwanafunzi wa Yesu.
atoe andiko.
Muhammad alikuwa na mtu mmoja.
Aya. Aya, nipe andiko moja Yesu anasema nimetumwa kwa watu wote.
Ama kwa Wasomalia
Ametumwa
Yesu
ama
Yesu
Muhammad anasema qul inni rasulullahi ilaikum jamia. Wewe toa andiko moja tu ndani ya Biblia.
kwa andiko gani? Hebu soma hiyo andiko. Ile umequote, hebu soma.
Subiri, subiri.
Hiyo umequote.
Aya haikuhusu, nakwambia kuhusu Yesu.
Isome. Isome. Sina wewe.
Anasema hivi.
Ya Muhammad umequote, hebu isome.
Ngoja, ngoja, ya Muhammad anasema, anaambiwa qul inni rasulullahi ilaikum jamia.
Isome hiyo. Isome.
Subiri kidogo.
Isome, isome. Isome.
Ishasoma tayari. Hivyo ishasomwa.
Iko hapa. Soma aya tuisikie.
Aya, subiri, una buy time, una buy time.
Mambo ya kukariri, isome.
Wewe una buy time. Abu Jahl usi buy time. Usisome. Wapi aya ndani ya Biblia Yesu anasema nimetumwa kwa watu wote? Andiko tu moja. Na kama si watu wote, basi aseme tu nimetumwa kwa Wakristo. Basi short and clear. Nipe andiko moja Yesu anasema nimetumwa kwa watu wote, au anasema nimetumwa kwa Wakristo. Mpe. Toa.
Nisomee katika 17 Yohana.
Sio, siulize wanafunzi, nauliza Yesu.
Yohana. Yohana.
Nauliza Yesu.
Sasa nikisoma kwa Yohana nitasoma habari Yohana, nisomee Yohana.
Mpe asome. Yesu ana kitabu inaitwa Yohana.
Kwani Muhammad ana kitabu kinaitwa Bakara.
Qur'ani anayo.
Bakara.
si ndio?
Peana huko.
Utanionyesha mahali Muhammad aliita kitabu aya katika Qur'ani ng'ombe. Utanionyesha. Bakara.
Ukaka ng'ombe jahili huyu.
Muhammad alipewa ng'ombe.
Huyu nakwambia Waislamu. Yaani kufuru imejaa katika moyo, yaani kufuta ni ngumu. Muhammad hajapewa Bakara, amepewa Al-Qur'anul Karim. Allah amemteremshia, anasema wanazalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Muhammad ameteremshiwa kitabu ya Qur'ani. Wewe unasema wala utoe maneno ya Yesu, unatoa maneno ya Yohana. Na kuna mtu
Na wewe badala ya usome maneno ya Muhammad unasoma sura ya ng'ombe. Sasa ng'ombe, Muhammad alipewa ng'ombe.
haki ya mtu
Salipatiwa ng'ombe na ngamia,
kishipa kishipa sana huyu Abu Jahl huyu.
salipatiwa ng'ombe na ngamia.
Yaani huyu akienda motoni ni haki kabisa. Ya Allah, ukimwabudu Joseph haki kabisa, hujamdhulumu. Akikufa hivi na ukampeleka jehannam, haki kabisa, atakuwa amedhulumiwa? Hakudhulumiwa, hakudhulumiwa kabisa. Tumemfundisha na bishana. Soma hiyo.
17:2.
Isome.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, tukuze mwanao, ili mwanao wako naye akutukuze wewe,
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Ehe.
kama vile tulivyompa mamlaka
Kama vile ulivyomtuma,
juu ya wote wenye mwili,
mamlaka kama ulimtuma,
kama vile ulivyompa mamlaka,
ulivyomtuma wewe.
ulivyomtuma juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Hebu mpe Abu Jahl, subiri kidogo, au usisome.
Wacha nisome mwenyewe. Sasa unauliza maswali lakini ikisomwa hautaki.
Sijauliza kuhusu mamlaka. Subiri wewe, ngoja. Abu Jahl, sijauliza masala ya mamlaka, nimeuliza wapi Yesu anasema nimetumwa kwa Wakristo ama nimetumwa kwa watu wote. Toa andiko, usiniletee mambo ya mamlaka. Hata Ruto ana mamlaka, kwani ni Yesu tu?
Ndugu yangu,
Hata Yesu angekuja hapa, His Excellency William Ruto angekuwa chini ya sheria yake, angekuwa anafuata sheria na amri ya nchi. Siulizi mamlaka, Nauliza kutumwa. Wapi andiko Yesu anasema nimetumwa kwa watu wote, ama anasema nimetumwa kwa Wakristo? Unayo?
Yesu anasema hivi, mimi ndani yao nao ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika
Nilikuwa nakuuliza nikanunua minutes za nini?
Sijauliza hivyo.
Nikanunua bundles
umoja.
Abu Jahl,
Ili
za
sijauliza hivyo. Wewe jahil, sijauliza hivyo.
ngoja, ngoja.
ongeza
Peana mic, msomaji.
Sasa sijasoma hata aya.
Peana mic msomaji.
Anwar, are we here for discussion?
Sitaki usome, sitaki usome, peana.
Are we discussing or
yaani uende ukaacha pesa yako hapo,
We are not
arguing?
nikakuja nikapata maji.
discussing. Toa andiko.
We are arguing.
Unatoa andiko haizungumzi hivyo.
Nasoma, sijasoma.
Nasema hivi, hebu peana mic.
Are we arguing or nisome?
Peana mic, peana mic. Peana. Sijauliza masala ya mtu kuwa ndani ya mtu mwingine. Usijifanye uelewi swali yangu Abu Jahal. Ningeuliza wapi kuna mtu ndani ya mtu mwingine, sina shida. Yaani live live unasoma kitu sijauliza na hutaki ukorektiwe, unataka watu wapoteze muda. Hapa hakuna kupoteza muda. Nipe andiko moja, Yesu anasema mimi nimetumwa kwa watu wote, ama aseme nimetumwa kwa Wakristo. Short and clear. Mambo ya mwingine kuwa ndani ya mwingine ndio nimeuliza. Nimeuliza mambo ya mamlaka, sijauliza. Hapa utajibu swali upende usipende. Hapa ni lazima ujibu swali. Mpe. Wapi andiko Yesu anasema nimetumwa kwa watu wote? Mpe. Jibu swali.
Ndugu yangu sikiza. Anwar, kama unataka fair discussion, allow us, allow us to speak.
Hakuna discussion, toa andiko.
Lakini kama wewe unaongea na uko na mic huko na uko na polisi hapa,
Haya, nimenyamaza. Haya, nimenyamaza, ongea, ongea. Nimenyamaza Abu Jahl, ongea.
sikiza.
Lakini sikiza, Abu Jahl, nisikize.
Na huyu naye pia amekuwa naye.
Nakupa time uongee. Swali nimeuliza ni gani? Hebu nikumbushe.
Sasa Anwar, sina akili ya kuelewa unasema.
Hebu nikumbushe swali nimekuuliza. Abu Jahl.
Siko hiyo level.
Nikumbushe ile swali nimekuuliza.
If you think I'm so stupid that level, I'm not there, my brother. I am not there.
Sijasema ni stupid.
If you think I'm an incapable, if you think I'm incapable, I am not there.
Ashakuwa emotional. Emotion. Sikuhurumii, sikuhurumii. Siwezi kukuhurumia. Nimekuuliza nini Abu Jahl? What have I asked you?
Si tujadili vitu na make sense.
Hatujadili. Swali yangu iko pale pale. Nimekuuliza nini wewe jahil?
Sasa ulize swali utajibiwa, unasema nimeulizwa nini?
Na nataka ujue.
You don't even know what you have asked.
I will give you time.
Even yourself, you don't even understand yourself.
Nasema hivi. Haya, narudia swali yangu na nakupa dakika 3 ujibu swali. Nipe andiko moja tu kwenye Biblia yenu. Yesu anasema nimetumwa kwa watu wote, ama aseme nimetumwa kwa Wakristo. Short and clear. Nakupa fair time, 3 minutes. Jibu. Kama huna, nitatoa aya. Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli peke yao, na Muhammad ni mtume kwa watu wote.
Yani
Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Chukua dakika 3 jibu swali.
sikiza. Na mwingine nasikia anapiga kelele hapo. Sikiza.
Jibu swali. Wacha kutekeza.
Yesu anasema hivi, mimi nimekutukuza dunia. Inasema hivi 3, John chapter 17 verse 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwepo. Yesu anasema amemaliza kazi yake duniani.
Usiongeze, hajasema nimemaliza kazi yangu duniani. Amesema nimekutukuza duniani, kwa sababu Yesu hakuwa mbinguni, alikuwa hapa duniani akamtukuza Allah. Sijauliza masala ya Yesu kumtukuza Allah duniani. Nimeuliza hivi, wapi aya ya Yesu anasema inni rasulullahi ilaikum jamia, kwa Isa ibn Maryam?
Ametumwa, ametumwa ile.
Ni wapi Muhammad amesema inni rasulullahi?
Hiyo ni ilaikum jamia. Mpe nikuonyeshe, mpe huyo, mpe ya Muhammad anasema, mpe Qur'ani 758.
Nionyeshe. Muhammad anasema
Hiyo ni ya Muhammad, nakupa cash. Sasa wewe nipe ya Yesu sasa. Nipe ya Yesu sasa. Sijui huyu mtu sijui ananielewa ama hanielewi. Wuxuu iska dhigayaa su'aasha inuu fahansanin. Ani aayad baan hayaa Nabi Muhammad in loo soo adeegsaday ummadoo dhan. War ma haysaa hal aayad Bible-kaaga Nabi Ciise in loo soo adeegsaday ummadoo dhan? Keen baa kalaanahay. Markaasuu dhahay waqti ma siisaan, mikrofoonka waa ii diidaan, birtaad igu qabataan, uu calacalaya. Calacalkiisa maxaa naga galay? War hal aayad keen Ciise dhahayo aniga inigoo dhan ayaan li'ii soo diray, ama dhahayo kiristaanka li'ii soo adeegsaday. Ma hayo labadaba. Markaasuu murmaya. Laakiin Muhammad calayhi salaatu wasalaam ummadoo dhan loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wanadiira. Aayadaha way badan yihiin Nabi Muhammad inuu yahay rasuul ummadoo dhan loo soo diray. Laakiinse Ciise Waa Bani Israa'iil keliya, wa rasuulan ilaa Bani Israa'iil bes weeye, Bani Israa'iil buu ku ekaa. Laakiin Muxamed calayhi salaatu wasalaam ummadoo dhan loo soo diray. Marka waan kala saari haynaa. Muxamed waan ogolnahay, waa nabi Alle soo dirsaday calayhi salaatu wasalaam. Ciisana waan ogolnahay, waa nabi Alle soo dirsaday, laakiin Ciise waxaa loo adeegsaday Banu Israa'iil, Muxamedna ummadoo dhan. Asaga ku qamaamayo Ciise, bal ma haysa aayad Ciise in adiga lagu soo diray? Ayaan kalanahay Biblekiisa, xataa Qur'aanka ma haya, Qur'aanka warkiisa waa cad yahay. Bal Biblekaaga ka soo saar Ciise in kiristaanka loo soo diray ama ummadoo dhan loo soo diray, ma hayo. Markaasuu qamaamaya, wuxuu malaya inaga inaan u dabcinay, wala inaan ku dabcinaynin. Soma andiko, swali yangu iko pale pale.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Naam.
قل يا أيها الناس، sema.
Sema wewe Muhammad.
Ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ewe Nabii Muhammad, enyi watu, kwenu nyinyi wote. Tulia. Muhammad anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, kwenu nyinyi. Leta andiko moja kama hiyo ndani ya Biblia ama kwa gazeti ama hata kwa makaratasi yoyote. Yesu anasema mimi ni mtume kwenu nyinyi nyote ama kwa watu wote. Andiko moja toa, mpe.
Ndugu yangu, nikisema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa nyinyi nyote, haimaanishi dunia yote.
Wewe, wachana Qur'ani wewe yako.
Haimaanishi dunia yote.
Subiri, subiri wewe. Usituletee wewe sio Chukua mic.
Ngoja kwanza. Qur'ani 10:47. Ngoja, Qur'ani 10:47.
Msomaji, chukua mic.
Mimi ni mtume kwa nyinyi wote.
Subiri, subiri. Chukua mic.
Sina mzungumzia watu.
Subiri.
Wacha kuchukua mic. Let us discuss.
Mic, chukua Chukua mic, msomaji.
Let us discuss.
Hakuna kudiscuss.
Kama sema, ati mimi Ruto anasema mimi ni rais wenu nyinyi wote.
Msomaji.
Anamaanisha Waganda.
Saidi.
Anamaanisha Waganda.
Chukua mic,
Qur'ani 10:47. Hebu isome.
Peana mic.
Na Wacha mambo ya uongo.
Yesu ice cream, peana mic. Peana wewe.
Don't be scared. 10:47 Unaogopa nini?
Peana mic, peana. Peana. Abdul, peana mic.
10:47.
Sijakuuliza masala ya Qur'ani. Unajua huyu mtu kama anielewi. Sijauliza masala ya Qur'ani na Muhammad. Jitetea kwanza, angalia. Abu Jahl, Abu Jahl, subiri kidogo. Sijakuuliza masala ya Qur'ani, nimekuuliza kuhusu Yesu wako na Biblia yako. Haya, chukua imprimanto 10:23 Mathayo. 10, sinataka 10. Sasa soma ya Mathayo, usisome Qur'ani. Hiyo 10:47 anataja, soma ya Biblia. Mathayo 10:47. Soma 10:47 Mathayo. Anzia 23 kwanza. 10:23 anzia. Mimi namuuliza kuhusu Biblia yake na Yesu wake, anakimbilia Qur'ani. Wewe unataka kutufundisha tafsiri ya Qur'ani wakati ya Yesu una sungetoa kwanza. Yesu anasema mimi ni mtume kwa Wakristo. Ukishatoa hiyo sasa ndo uje utufundishe kuhusu Qur'ani. Wewe unataka kutufundisha kuhusu Qur'ani wakati Biblia yako bado haijakutetea. Soma hiyo 10:23 Mathayo. Soma, ndo swali yangu mimi ujibu, utajibu tu. Soma hiyo.
Lakini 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 watakapowafukuza katika mji huu,
Ehe. Ehe. Watakapowafukuza katika mji huu nyinyi wanafunzi wangu, kimbilieni Bethlehemu,
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza mji ya Israeli
kwa maana ni kweli nawaambia, hamtamaliza Kenya.
Hata ajapo mwana wa Adamu.
Kumbe ni Israeli. Soma sharhi yake sasa. Soma hiyo sharhi yake. Ehe, hiyo ndio itamuma sasa. Sasa hiyo ni wafasiri wa Biblia, maulama wa Biblia, alim min alulama wa tafasiri ya Biblia wanasemaje sasa? Ibn Kathir wa Biblia, sikiliza anasema nini?
Ujio huo mwana wa Adamu
Wanasema kuja kwa huyo Yesu
hauhusiki na dunia nzima, Hauhusiki na dunia nzima,
ati nini? Hauhusiki na dunia mzima,
bali huwahusu Waisraeli peke yao, Bali huwahusu Waisraeli peke yao.
Ati nini? Bali huwahusu Waisraeli peke yao.
Mungu atalizuru taifa lake.
Tulia. Kumbe Yesu anahusu Waisraeli peke yao, na ni Biblia yako na wafasiri wa Biblia na wanakueleza hivyo, lakini kichwa ngumu imejaa maji. Peana huyu mwingine. Aya, rafiki yangu, habari yako?
Salama sana.
Uko salama?
Niko salama.
Nikuulize ama utaniuliza?
Mimi nitakuuliza juu wewe ndio mwalimu, nasikia wewe ni kimbape mbaya.
Ati nini?
Wewe ni kimbape mbaya.
Kimape?
Kimbape.
Kimpampe? Ni nini tena?
Naona unakimbia sana.
Unanitukana Kikamba eh?
Ah, Mimi sijakuwa Mmeru.
Ama ni Kimeru hiyo? Sasa
Sasa mwalimu Anwar.
Subiri kidogo.
Mwalimu Anwar.
Una swali?
Swali yangu iko kidogo sana.
Uliza. Aya, uliza.
Nikujibu na usilimu inshallah.
Mimi ni silimu.
Kena ukisilimu tunakuita Osama bin Laden.
Mimi. Mimi ni silimu. Unajua mtume angesema anajua chenye nitafanya ama chenye nitafanyiwa Ningesilimu.
kidogo. Wachana na mtume. Wewe ukisilimu tunakupeleka kwanza, unaenda unaoga janaba ile ya miaka 10, hujawahi ogaga janaba, hata istinja hujui, unaenda unaogeshwa, unapigwa kawash vizuri, Kisha unaenda masjid ukiwa safi, unaanza kusema Allahu Akbar, unamwabudu Allah mara ya kwanza usilimu.
Haina shida.
Lakini sasa uliza swali ni kujibu ndio usilimu inshallah.
Mimi ni uniulize swali.
Nikuuliza ama unauliza?
Mimi niulize swali.
Aya, uliza.
Unijibu. Nisilimu.
Uliza.
Nisomee Qur'ani 7 144.
Mpe asome.
Ukimaliza hiyo, sikiza nikupee mara moja.
Haya.
Unisomee Qur'ani 4:79.
Haya, unataka Gani?
Swali yangu iko hapo.
Unataka gani? 7.
Tangulia 7 140.
Haya, mpe asome. 7 Suratul A'raf aya yake 144, niongee na Waislamu. Soma aya.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Akasema Mwenyezi Mungu, Ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote,
Naam. Ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu
kwa ujumbe wangu, na kwa kusema nawe kwangu.
Haya.
Basi pokea haya niliyokupa na uwe miongoni mwa wanaoshukuru.
Mpe.
Hapa tunapata Mwenyezi Mungu anaongea direct na Musa direct. Sasa naomba nisomee Qur'ani 4:79.
Hii kwanza umesoma, swali yako ni gani kwa hii?
Nataka nisome hii ndio.
Hii ulisoma 7 144, kusudio yako ni nini?
Kusudio yangu najenga hoja yangu ndio nikuuliza hapo hapo. Wacha tu nisomee hapo.
Haya, mpe kusomee. Unageuza aya za Qur'ani kama plate number ya gari. Unasoma hii hata ulizi, unaenda next. Aya za Qur'ani unatoa zote tu. Utamaliza yote na hakuna kitu unauliza. Unajua Biblia imewa confuse. Soma hiyo.
79. Nasema maasaba, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako. Mwenyezi mwenyewe umefanya mambo hata hayo.
yakakufika
Nasi tumepeleka kwa watu,
nasi tumekupeleka kwa watu
kuwa mtume. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Haya, mpe swali yako.
Swali yangu ni nasi hawa ni akina nani kwa Qur'an?
Oh, nasi ni kina nani?
Kwa Qur'an.
Haya, ameuliza swali very simple. Nasi kwenye Qur'ani ni nani? Nahnu ni kina nani? Nahnu hapo imekusudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo aliyemtuma Muhammad na ndiye aliyeshuhudia. Inarudi kwa Mwenyezi Mungu na ndiye aliyemtuma na ndiye aliyekusudia. Kwa hiyo nasi imekusudiwa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza na Qur'ani imeeleza. Ukisikia nasi, ukisikia sisi, bado inarudi kwa Mwenyezi Mungu. 18:65 Qur'ani. Kisha niongee na Waislamu. Waislamu takbir. Wacha nimfundishe hii neno sisi ama inna nahnu ama nahnu. Aya inasemaje? Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira. Inna, subiri, inna ni harfu ambayo inamaanisha ni jam'u, lakini ni si jam'u kama hii, inaitwa majestic plural, wingi wa ukuu, sio wingi wa idadi. Inarudi kwa Mwenyezi Mungu. Soma hiyo 65.
18 Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Sikiliza sisi.
Basi wakamkuta mja katika waja wetu. Sisi Mwenyezi Mungu,
sisi, kisha in bracket Mwenyezi Mungu. Ukisikia neno sisi iko kwenye bracket, maana yake ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi ama nasi, maana yake inarudi kwa Mwenyezi Mungu. Anatumia wingi, anatumia wingi na aliumba akiwa anatumia wingi, lakini yeye ni mmoja peke yake. 76 aya yake ya pili. Waislamu takbir. Hebu Waislamu niwaone kwa mkono, ishara ya mkono. Waislamu niwaone Waislamu.